Karibu sana katika sehemu hii ya 36 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola anayepatikana kwa simu nambari 0763 98 82 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama tutakumbuka vizuri, sehemu ya 35 tuliweza kuishia pale ambapo nilikuwa bado nafuatilia kuweza kupata picha halisi za wale watu wawili, na zuri zaidi nilikuwa nimethibitisha kwamba yule alikuwa ni Mama Ashura. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 36. Walikuwa wameshaingia ndani tayari, akili karuka na kufikiria nafanya nini. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mwatex, jina lake la utani alikuwa amepewa baada ya kuendeleza tabia yake ya kila aliyekuwa anampigia simu akamjibu yuko Mwatex. Ilikuwa ni jina la utani tu, ila yeye binafsi alikuwa anaitwa Bahati. Nikampigia simu na kumwelekeza mahali nilipo. Hakuwa mbali, akafika mapema na nikamweleza ramani yangu ya kazi na kumpa maelekezo ya kile anapaswa fanya wakati ule. Akazamia na kupitia nyuma na kuingia kwenye nyumba ya watumishi wa loji ile na akakutana na sare za wafanyakazi. Akavaa sare moja, suruali ilikuwa ni ndogo imembana. Akafanya haraka, Bahati akaitupa pembeni. Akavaa nyingine tena akaikamata vizuri. Akatupia t-shirt iliyokuwa imeandikwa kifuani Tunza Roji, na kisha akatokeza kijiamini, akapita bila wasiwasi na hakuna aliyemuhisi pale katikati ya wateja, huku kila mhudumu akiendelea na kazi yake. Akafika mpaka mahali nilipokuwepo, akaniambia yuko tayari kwa kazi ile. Nikampa mkononi simu yangu aina ya Nokia Asha ambayo niliamini kwenye suala la kupiga picha. Nikamwonyesha ingie kama anabonyeza na kisha apige kila aina ya picha itakayoonekana mbele yake. Basi ondoa shaka baharia wangu, kamalize kazi, pesa yako usiwaze. Nikampa matumaini. Bahati akaondoka na kisha kusogea kwenye kijumba walichokuwemo wale wanaharamu. Akapiga hodi na kisha mlango ukafunguliwa. Bahati akapata bahati nzuri sana. Alipoingia tu akabahatika kumuona waziwazi Mama Ashura akiwa kwenye kanga moja tu pale kitandani. Alimuona Mama Ashura akiwa kwenye kanga moja pale kitandani. Karibu sana, kuna shida? Maana naona umeingia mpaka ndani. Jackson akazungumza. Hapana, naomba mtu samehe sana, kuna vitu naomba kuvichukua. Alizungumza Bahati. Vitu? Vitu gani? Akauliza Jackson. Lakini Bahati akasogea na kuchukua mashuka aliyokuwepo pembeni kwenye drawer ya kabati huku akiwa anasema, wakati huu ni wa joto sana, acha nikawaletea mashuka mepesi mazuri yatakayofanana na nyinyi. Akakusanya mashuka yale mazito. Bahati akawa kama anaondoka vile, lakini akili yake yule kijana ilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Wote walikuwa wamekaa kimya wakifahamu ni mhudumu aliyekuwa anaijua kazi yake. Walijua kwamba ni mhudumu, lakini kumbe haikuwa vile. Basi naondoka, na kama kuna shida yoyote pia mimi niko muda wote kwa ajili yenu. Aliposema vile tu Bahati, Mama Ashura kaingia kwenye mstari mwekundu na kusema, basi tupe namba zako za simu ili tukuite moja kwa moja. Yo, haina shida. Bahati akazungumza huku mkono ukiingia mfukoni kuichukua simu haraka, akaibofya kwenye menyu ya kamera, wakiwa wanasogeleana tayari kama haba, wakidhani kwamba aliyekuwa mbele yao ni kijakazi tu asiye na mbele wala nyuma, tena wakiamini kwamba alikuwa ni kijakazi aliyekuwa anangojea mshahara wa mzungu kila mwisho wa mwezi. Hawakujua masikini. Tena Jackson alikuwa anachezea nywele za Mama Ashura. Picha zikapigwa na za kutosha bila sauti kusikika. Bahati akapiga picha za kutosha bila sauti kusikika, na uzuri ni kwamba wakati anapiga picha alikuwa anataja namba 07 64. Siutaje haraka haraka uone kwamba kuna wengine wanangoja wahudumie huko, alizungumza Jackson. Bahati alimaliza kupiga picha zake akataja namba haraka na kisha kaondoka. Kazi ilikuwa imefanikiwa tena kwa urahisi mkubwa sana. Uzembe na mazoea makubwa kwa Jackson na Mama Ashura uliendelea kuwaweka sehemu mbaya zaidi ambayo hawajawahi kabisa kuwepo. Bahati aliweza kuwapa namba ambayo haikuwa sahihi. Alipotoka mle alizunguka na kuniletea habari zote. Akanipa simu ambayo tayari ilikuwa na kila kitu. Nikazidi kujimiminia soda na kunywa huku nikiwa nawaza mipango mingine. Nikamweleza Bahati asikae sehemu, akatulia.
Ashughulike kama wahudumu wanavyozunguka. Akasogea kwenye pwani ya ziwa na kisha kukuta kina dada wanapiga picha kwa simu zao za Tecno. Kwa sababu alikuwa na sare za kazi ya watumishi wa pale Tunza, dada mmoja aliyekuwa anaogelea akaelekea kwenye mchanga, akamuita na kisha kumuuliza, kaka, naweza kumpata mpiga picha nzuri kabisa za HD mahali hapa? Aliuliza yule dada. Bahati akaendelea kumtazama yule mrembo mbele yake aliyekuwa kwenye nguo za kuogelea. Bahati akatabasamu tu. Alitabasamu tu Bahati. Bila shaka ni mimi hapa nafanya hiyo kazi. Yo, poa, basi fanya unipige picha nzuri za kutosha. Yule mtoto wa kike alionekana yuko tayari. Akawaita marafiki zake wa karibu ili picha ziendelee kutunza kumbukumbu zao. Jisubiri kidogo nakuja. Bahati alizungumza vile. Alizungumza kwamba msubiri kidogo, alikuwa anarejea. Akakimbia mpaka kwangu akachukua kamera yangu, na nilimpa kamera bila kinyongo kwa sababu kazi yangu ilikuwa imeshakamilika kwa 90% kabisa. Mpaka pale nilikuwa na pesa ambazo zingeingia dakika chache tu zijazo. Wakati Bahati anaendelea kupiga picha kwenye kile kijumba, wakatokeza wale watu wawili, yani Jackson pamoja na Mama Ashura. Walianza kutoka wakiwa wamevalia mavazi ya maji, yani tayari kabisa kwa kuanza kuogelea. Nikashika simu yangu na kisha kufyatua picha kwenye mkao ule. Lo, nayo ilikuwa ni pesa nje nje tu. Kila picha niliyokuwa napiga ilikuwa ni pesa. Ilikuwa ni pesa kila picha ambayo nilikuwa nawapiga wakiwa wawili. Wakashuka mpaka kwenye mchanga, wakakutana uso kwa uso tena na Bahati. Wewe, Bahati akawapiga picha nyingine zilizokuwa na ubora mkubwa sana kule kule walikokuwa wamekutana naye. Alipiga picha nyingine Bahati kule kule ambako aliwaona Jackson pamoja na Mama Ashura. Alipiga picha nyingine. Bahati alipiga picha nyingi sana za Jackson pamoja na Mama Ashura wakifanya yao, mara wabebane kwenye maji, mara waogelee, mara kukimbizana kama watoto kwenye mchanga. Penzi lao la muda mrefu liliwafanya wakati mwingine wajisahau kabisa. Walikuwa wamejisahau kabisa. Kwa kweli mapenzi ni upofu. Mama Ashura hakuweza kabisa kumfahamu Bahati, maana huyu alikuwa ni mtu wangu wa kazi, wala singemjua, nilimtoa mafichoni sana. Wale akina dada wakamfuata mhudumu mwingine wakamwita. Alikuwa ni kaka aliyekuwa ametoka kupeleka vinywaji kwenye meza ya wateja. Kaka, hivi mbona mnakuwa hivyo? Hata siwaelewe, alizungumza vile yule dada kwa kupaniki. Hebu tazama yule mwenzako tumemchukua apige picha, katuacha tukaenda kumpiga mtu mwingine mbona? Na ndio mmeona sisi hatuna pesa, yule ana pesa nyingi tena yuko na mke wake. Mnatubagua sio? Alizungumza yote yule dada. Na yule kijana akatazama kwa umbali akamuona kweli kijana mwenye nguo sawa na sare ya kazi ameshika kamera na anapiga picha. Hapana bwana, mmeona vibaya. Yule si mtumishi, maana hakuna mfanyakazi wetu anayefika huko tena kupiga picha. Hapana bwana. Sikia kaka, sisi si wajinga, tuna akili zetu. Ana sare tena na muhuri kabisa, twende ukamuone. Ongea naye pia, maana sio poa kabisa mwenzako anachotufanyia. Mimi nilikuwa nafuatilia tu kila hatua huko nikiwa naendelea kugonga kinywaji changu cha Pepsi bila wasiwasi. Nilikuwa naendelea kufuatilia kila kilichokuwa kinaendelea. Wewe ni nani? Unafanyaje hapa na kwa nini una sare za hapa kazini na una kitambulisho? Akazungumza yule kijana. Macho yote ya watu waliokuwa karibu yakahamia kwa yule kijana. Sio mwenzako huyo kwani? Yule dada akauliza. Ikabidi nisimame kufuatilia mchezo ule ambapo nilitaka nimfahamu Steriki ni nani. Huyu ni tapeli, sio mfanyakazi wa hapa. Wanaofanya kazi hapa na wajua, lakini sio huyu. Wanasema Jackson alikuwa anatoka kwenye maji kelele ya kishangaa na jicho lilikuwa limemtoka kando. Ghafla Bahati akawaponyoka na kupasua njia. Waliokuwa karibu wakaanza kumkimbiza huku Jackson akichanganyikiwa kabisa na kuuliza maswali yasiyoyajua majibu yake. Jackson alianza kupagawa. What? My God. Nini hiki sasa? Jackson alikuwa haelewi kabisa. Bahati alikuwa ameshatoka nje akirukia pikipiki yake. Pikipiki ile ikavurumisha kelele na moshi juu. Kamera yangu ikawa shingoni kwake na akaanza kukata mitaa. Akatokomea na kuacha hoi. Nilikuwa nimetoka kule nikarudi pale kwenye kibanda changu nikiwa naendelea kupata kinywaji huku na mimi nikiwa naigiza kushangaa kama wengi walivyokuwa wanashangaa. Nilikuwa naigiza tu kushangaa, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa najua kila kitu.